Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu tena katika vipindi vyetu, na leo ni siku nyingine. Jina langu ni Rashid Sal Muhammad, niko naye Sheikh Ahmed Haidar Al-Fars ndio ambaye niko naye hapa, na tumeona kuna umuhimu pia wa kuweza kushirikiana naye kwa lengo la kuweza kuisaidia jamii katika masala mbalimbali. Na mtazamaji, utafahamu kuwa mambo mengi sasa hivi katika jamii tumekuwa tukiacha na mengine kuyasahau kwa maksudi na wakati mwingine kujisahau kibinadamu. Tumeona kuna haja ya kukumbushana, na leo tutakuwa tunazungumzia hapa juu ya kukata kizazi. Kukata kizazi ndio maudhui ambayo tuko nayo hapa na tuko naye Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Karibu sana Al Fatah TV Online.
Asante, asante.
Asante mtazamaji, huyu ndio Sheikh Ahmed Haidar. Inawezekana katika macho yako si mgeni, hasa watu ambao mko kimataifa zaidi, na ndio tutakuwa naye katika kipindi hiki akitujuza mengi. Sheikh, kama nilivyotanguliza hapo awali, katika jamii zetu kumekuwa mambo mengi yamepita ndani yake juu ya swala zima la ukoo, familia na mambo mengine ya sasa mambo ya watu kutengana, kukatana yamekuwa ni mambo ya kawaida, lakini baada ya kuiangalia hayo kwa kina tukasema tumtafute mwanazuoni atuambie hasa kwa upande wa dini, jamii itapofikia hatua hii ya kukata ukoo tunaweza kufikwa na nini na hatari yake hasa ni nini? Karibu sana na watazamaji wako tayari kupata mengi kutoka kwako inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Suala la kukata ukoo au qati'atu rahim, kukata ukoo limekuwa suala au tatizo kubwa sana katika kila ukoo sasa hivi, katika kila karibu ukoo utakuta ima mtu haongei au hapatani na babake au na mamake au kakake au ndugu yake au dada yake au mtoto wa mjomba wake au mtoto wa ami yake au shemeji yake au mkwe wake au baba mkwe wake.
Naam. Naam.
Kwa kila karibu ukoo kuna tatizo hili sasa hivi, na tatizo hili unafikiri linaendelea kwa sababu nyingi sana, kwa sababu watu hawajui nini hukumu ya mtu akifanya hivyo.
Mm. Mm.
Yani mtu ikiwa hatomshughulikia kaka yake au ndugu yake au shemeji yake au mkwe wake au mtu yote ambaye umehusiana kidamu, nini hukumu yake katika sheria ya kidini?
Mm.
Watu wengi wafahamu, wanafikiri labda jambo dogo tu na khiari yangu, labda mimi nafikiria kwamba kuzungumza na ndugu yangu au kutokuzungumza na shangazi yangu au kutokuzungumza na shemeji, mtu anafikiria ni khiari yake, ajui kwamba ni moja katika dhambi kubwa sana.
Mm. Mm.
Na mbali ya hivyo, kisheria au hukumu yake sio sunna wala sio mustahab kwamba jambo linapendeza au jambo kwamba sunna ukilifanya utapata thawabu, hujalifanya utapata dhambi. La, ni faradhi kwa mtu yoyote yule kushughulikia jamaa zake. Warabu ni silatu rahim, yani kuunga ukoo, lakini nakusudia zaidi mtu kushughulikia jamaa zake au karibu na jamaa zake ni jambo la faradhi, kwa ushahidi wa aya katika Qur'ani, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa aqwali za maulama wengi sana.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na tukianza kwa Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, katika aya ya 90 ya sura An-Nahl sema, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.
Mm.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nahl kwamba inna Allaha ya'muru bil 'adli, anaamrisha adli au uadilifu, wal ihsan, na kufanya wema, wa ita'i dhil qurba, mahalu shahidi hapa au ushahidi wa itai, kuwapa wale ambao jamaa zako karibu na wewe, yani jamaa zako, wa itai dhil qurba, wa yanha 'anil fahsha'i.
Mm.
Al-fahsha'i ni maasiya na wal munkar, munkar mambo yote ambayo yanakwenda kinyume na sheria, wama la tu'raf bil kitab wala sunna, mambo ambayo hajulikani vile vile katika Qur'ani wala katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi, na vile vile dhulma. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anakuaidhini au anakumbusheni, anakufahamisheni ili mpate kukumbuka. Kwa hiyo utakuta katika Qur'ani na imekuja vile vile katika Surati Nisa aya ya mwanzo kabisa anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha alaykum raqiba. Wattaqullaha, mwogopeni Allah alladhi tasaaluna bihi, ambaye nyinyi mnamuomba mambo yenu, mnaomba wal arham. Wal arham, mcheni Allah na mwogopeni Allah kwa arham, jamaa zenu, kuhakikisheni kwamba kila mtu anashughulikia jamaa yake, kila mtu yuko karibu na jamaa yake, hata iwe amegombana, hata iwe wamekosana, hata iwe wamefanya baya, hana ruhusa kisheria kumkata, na ushahidi uko mwingi sana, kila tunavyoendelea tutazidi kuelezea. Na vile vile katika sunna au katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika vitendo vyake vile vile katika hadithi sahihi ambayo imo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, katika vitabu viwili sahihi kabisa vya hadithi za Mtume au maneno na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Allah na siku ya mwisho, siku ya mwisho kwamba anaamini kwamba atakwenda kuulizwa na kila alichokifanya na kuulizwa na kila alichokisema. Waliyasir rahimahu, hakikishe kwamba anawakirimu wageni wake wanapokuja. Vile vile waliyasir rahimahu, aunge jamaa zake, yani ashughulikie jamaa zake, ni lazima. Vinginevyo mtu atakuwa anapata laana, anapata laana na Allah subhanahu wa ta'ala tamlani hapa duniani na kesho akhira, kama ilivyokuja katika Sura Muhammad aya 22 wala 23, mtu atakata jamaa zake kwa sababu yoyote ile itayokuwa, basi la'anahumullah, hao ndo Allah atawalaani. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, atawatia uziwi, watakuwa na masikio hawasikii. Yani watasikia maneno ya Allah, watasikia aya za Qur'ani, watasikia maneno ya Mtume, lakini watakuwa hawezi kuyazingatia. Sababu a'ma absarahum, na vile vile atatia upofu kwamba watakuwa na macho hawaoni, kama ilivyokuja katika Surat al-Anbiya, fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, sio macho yenye kupofuka, lakini nyoyo kwamba hazifahamu, haziwezi. Na hii ni tatizo, kwa sababu utakuta watu wanaambiwa, wanafahamishwa, lakini kwa sababu nyingi, mojawapo ni kwa sababu ya jahl, kutokujua kwamba lazima, vile vile na dhufu iman, vile vile kuwa na imani dhaifu, na dhufu ilmu, kuwa na ilmu chache au dhaifu sana. Na vile vile utakuta ni kiburi cha watu. Mtu ima kiburi kinamjia kwa cheo chake alichokuwa nacho, au kwa elimu yake aliyokuwa nayo, au kwa nguvu zake alizokuwa nazo, au kwa mali aliyokuwa nayo. Anaona mimi si huyu atanifanya nini, huyu ndugu yangu mimi, au mkwe wangu au shemeji yangu si muhimu kwangu. Au mwingine hana chochote, lakini ile kiburi cha nafsi yake kinamfanya basi amnunie ndugu yake, au amnunie kaka yake, au amnunie shemeji yake. Ni tatizo kubwa sana. Allah, mtu yote atafanya hivi ajue Allah subhanahu wa ta'ala atamtia upofu, atamtia uziwi na atamlaani. Na laana ni tardu min rahmatillah, ni kwa mtu kutoka katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutoka rehma za Allah subhanahu wa ta'ala maana yake kwamba Allah hatomrehemu hapa duniani katika mambo yake yote, katika matatizo yake, katika shida zake, katika maisha yake, katika biashara zake, katika kazi zake, na vile vile atamtoa katika rehma siku ya Kiyama. Watu ambao watarehemiwa katika takhfifu, tukiwa watu wanahesabiwa mpaka watu wanabaguliwa peponi na motoni, hatuingia katika rehma ya kuingia katika pepo. Ni moja katika dhambi kubwa sana.
Sheikh Ahmed, kama tunavyoiona jamii, kumekuwa kuna vijisababu vya kila aina ambavyo vimepelekea leo jamii yetu kuweza kutengana ama kukatana. Labda sababu ni watoto. Leo nakuta ndugu kwa ndugu hawasemeshani, labda kuna itilafu ndogo ambayo imepelekea hawasemeshani na moja kwa moja wanakatana. Je, vijimambo kama hivi kisheria na Kiislamu inaweza kuwa ni sababu kweli ya mtu kufikia hatua hii kuto kusema na ndugu yake na kumkata moja kwa moja?
Naam, naam. Utakuta katika kila familia au karibu katika familia nyingi za Uislamu, utakuta kwa nini usemi na ndugu yako au usemi na dada yako au usemi na shemeji yako au mkweo?
au shangazi yako au mama yako au yoyote yule, utakuta anakuambia kwamba alinitukana au alinichukulia mali yangu au alimtukana mke wangu au watoto wangu au alisimbulia au hivi. Bila shaka katika jamii tufahamu yeyote ile duniani kugombana lazima, lakini katika Uislamu kuhasimiana, kuwekeana chuki, kuwekeana uadui ni haramu. Watu wanagombana kwa sababu akili zao tofauti, subira zao tofauti, elimu zao tofauti, malezi yao tofauti, mambo mengi tofauti. Kwa nitegemea watu wanakuja wanagombana, ikiwa mtu na rafiki yake, ikiwa mtu na mkewe, ikiwa mtu na mumewe, ikiwa na sasa seuzi katika familia. Kwa hiyo kugombana lazima, lakini sasa ushagombana nini inatokezea? Sio tu mtu rafiki yako wa karibu tu au ndugu yako, katika familia uruhusiwi baada ya ugomvi ule kuendeleza, hata kufanyia vipi, hata kufanyia vipi, uruhusiwi kuendeleza. Na ukiendeleza ni athim, ushafahamu, ni mtu mwenye kupata dhambi kabisa. Nitakupa mfano, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa ambacho kimo katika Musnad Imam Ahmad na vile vile katika Sunan Tirmidhi, amekielezea Abu Huraira kwamba alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hicho vile vile Amr bin Shuaib anasema alimsikia babake na babake akasema msikia babu yake na babu yake akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema jaa rajul ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna liya arhaman asiluhum wa yaqta'unani, mimi na jamaa zangu mimi nawaendea wananikata, yani mimi nawaendea kwangu hawaji. Wa uhsin ilayhim wa yusiunani, na mimi nawafanyia mema wanafanyia mabaya, ima mtukane au mtukane mke wangu au watoto wangu au hivi, lakini sina khairi kwa wao. Wa a'fu anhum wa yadhlimunani, na kila nikiwasameh wanadhulumu, ima mali zangu au heshima yangu, maki mambo mengi wananifanyia. Akawa mtu ashachoka, anakwenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nikenda hawaji, nikiwafanyia mema wanafanyia mabaya, ni wakidhulumu na same, lakini wao wanaendelea tu. Mtume akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, afa uqati'uhum, je, na mimi ni wakate? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu mema aliyofanya na jitihada aliyochukua huyu bwana, lau ingelikuwa inajuzu akasema hamilta ma yakfika, umeshafanya kutosha, umetosha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza kama la, huna ruhusa, idhan tashtarikuna maa, mtashirikiana pamoja. Mtashirikiana pamoja kitu gani? Mtashirikiana pamoja katika dhambi, kwamba wewe huendi kwao na wao hawaji, wewe huwafanyi wema na wewe hakufanyi wema, wewe wasame na wewe hawakusame, mnashirikiana katika dhambi hizi. Akazidi kumtia moyo akamwambia, walan yazala dhahiru min Allahi ma kunta ala dhalik, hautaondoka msaada wa Allah ikiwa unaendelea hivyo. Yani wewe hawacha asije na wewe unakwenda wafanyie wema, akafanya mabaya unafanya wema, hautaondoka msaada. Hapana kitu ambacho sisi tunahitaji zaidi katika dunia hii na kesho akhera kama msaada Allah. Si chini ya mara 17 katika sala za faradhi tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndo tunakuabudu na wewe tu ndo tunakutaka msaada.
Yeah.
Wa idha wajadta i'anatu min Allah wajadta kulla shay'in, na ikiwa utapata msaada Allah umepata kila kitu. Wajadta farhata dunya, utapata furaha dunia, wa nilta mahabbata Allah, utapata vile vile mahaba Allah, wa vile vile utajanna, utapata pepo, wa abadaka min an-nar, atakuepusha na moto, na mambo mengi. Hapana kitu kama kupata msaada Allah. Kwa hiyo moja katika jambo ambalo wewe utasacrifice, utajitolea mhanga katika kuendea jamaa zako, katika kusaidia jamaa zako, kwanza unahakikisha kwamba una msaada Allah. Pili, unaondokana na dhambi kubwa kabisa. Hapana kitu mtu mkubwa katika dunia hii na kipenzi kuliko kipenzi chochote kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walivyomsingizia mkewe kama kazini, na alikuwa mmoja katika watu wamsingizia anaitwa Mistah bin Uthatha. Huyo alikuwa katika jamaa zake Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, na kama tunavyojua Abu Bakar Siddiq ni mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani babake Bibi Aisha radhiallahu anha. Na baada ya kujulikana katika watu waliomsingizia, huyo alikuwa akimsaidia kimali, ikamuuma sana, na mtu yote bila shaka tamuuma, akaamua kukata kuwasaidia.
Ikashuka aya katika Surati Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakina wal muhajirina wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wala ya'tali, wasiwakate, ulul fadli minkum was-sa'a, wale wenye fadhila wenye wasaa uwezo, an yu'tu ulul qurba, kuwapa wale jamaa zao, wal masakina wal muhajirina, masikini vile vile na walohajir, waliyafu waliyasfa. Allah anamwamrisha Abubakar kwamba hao wawasamehe na watupile mbali. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, ni ampenda Allah kusameheni. Mangapi mnafanya, mangapi mnakosa? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rehema. Sasa kuna mtu zaidi kuliko mtu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu zaidi alikuwa na imani hapa zaidi na alikuwa bora zaidi kuliko Abubakar Siddiq, na Siddiq akatazwa. Sasa uze leo mtu kafanyiwa kitu ndugu yake au kaka yake au anamkatia mkasaada, anamkatia hindi kwake, inakuwa hasama, inakuwa tena ndo uadui.
Anamkatia mwenzake msaada.
Kwa hiyo ni haram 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 kabisa.
Sasa pia kuna jambo ambalo mimi binafsi nimelishuhudia. Baba mtoto wa kike, kuna kijana wanapendana, na yule kijana alikuwa na nia kwenda kuoa, lakini baba hakuridhika naye. Kwa hiyo mtoto ameamua kumkata baba yake. Ni miaka sasa hawasemeshani, hawaulizani kwa lolote. Kaamua kumkata baba yake kwa sababu mume yule baba yake hakumkubali.
Mume,
Je, hapa nako kuna jambo la msingi la mtoto kumkata baba yake?
hii ni katika dhambi kubwa sana. Hii katika birrul walidaini inaingia katika kuwafanyia mema wazazi wawili.
Naam.
Hana ruhusa mtu kumkata baba yake kwa njia yoyote. Katika Mtume sallallahu alivyoulizwa ma a'dhamu dhambi, dhambi gani kubwa kuliko zote, akasema antaj'ala lillahi nidda, kumjalia Allah kuwa ana Mungu mwingine au ana mshirika. Na katika Qur'an anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Ikiwa wazazi wako wawili watafika hadi kuambia ufanye dhambi kubwa kuliko zote kuliko dhambi kubwa zote, yani an tushrika bi ma laysa laka bi ilm, kunshirikisha mimi kwa kitu ambacho wewe huna ujuzi nacho, huna elimu nacho, fala tuti'huma, basi usiwatii, lakini wasahibhuma fi dunya معروفة واتبع سبيل من أناب إلي إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Na wakaa katika dunia hii nao vizuri. Hii dhambi kubwa kuliko zote anakuamrisha usifanye, lakini kaa nao kwa vizuri. Na wattabi sabila man inaba ilayya, nafuata njia ambao watu waelekea kwangu. Imam Tabari anasema kuelekea kwangu bitaati wa tauba, kwa kunitii na kutubia. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kwangu mimi nitarejea na nitakupeni habari kwa ile ambalo mkiyafanya. Kwa hiyo mtoto hana ruhusa, japokuwa kwamba haki ya mtoto kuchagua mume namtaka, lakini baba ana nafasi ya kumwambia mwanawe wa kike au wa kiume aoe au asiolewe, akiona mke yule au mume yule hana mwelekeo, shafahamu, ana haki ya kukataa ndoa ile, kwa sababu yeye anamjua maslahi yake, ndio maana akawa wali hasa kwa mwanamke.
Naam.
Kwa hiyo hana ruhusa kufanya hivyo kabisa.
Asante sana. Labda kwa kumalizia sehemu ya kwanza ya kipindi chetu, na je, kuna nafasi ya Muislamu kumkata asiyekuwa Muislamu?
Naam, katika mtu kama mfano ameoa katika koa makwe zake si Waislamu au jamaa zake si Waislamu, hana ruhusa. Na katika maneno ya Maimun bin Mihran anasema thalathatu ashyaa sawa'u fihinna muslimu au kafir, vitu vitatu viko sawa kwa Muislamu au kafiri. Nini akasema? Al-ahdu wal-amanatu was-silatu rahimi, kwamba kuweka ahadi. Ikiwa ahadi mmekeana ya biashara, ahadi ya kitu chochote cha khairi, huna ruhusa kuikata. Wal amana, na vile vile amana. Na vile ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakwenda zake Madina ana amana za makafiri. Kwa nini alimwacha Ali bin Abi Talib katika kitanda chake? Kwa sababu kurejeshia amana zao. Hajasema kwamba hawa makafiri wamesababisha mpaka mtu wa Makka mimi, wamenidhulumu, wamepiga watu wangu, wameua. Still hajachukua kisasi, lakini ameweka pale kuhakikisha kwamba amana za watu, wasilatu rahim, na vile vile kuunganisha ukoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ami zake alikuwa Waislamu, wengine walisilimu, wengine hawajasilimu, kama Abu Talib, kama Abu Lahab.
Lakini vile vile Hamza na Abbas alikuwa nao vizuri. Abbas mpaka dakika mwisho katika vita vya Badri anatekwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule anasemekana kwamba alifusiwa kuingia katika vita vile na Abu Jahal, alikuwa kwenda, lakini bado alikuwa hajasilimu wakati ule. Katika mateka akafungwa, basi akawa hana raha, apate usingizi, akaenda kurudi mpaka Abubakar akaambia una nini? Akaambia ana nini Abbas fi udhniya, misononeko ya ami yangu Abbas. Anasema ma baqiya min al-abai wa ajdadi illa ammi Abbas, hajabakia katika baba zangu na ami zangu isipokuwa ami yangu Abbas. Kwa misononeko Abbas katika mashikio yangu. Akaamua sio ami yake tu, lakini wote wafunguliwe zile kamba, wasifungwe sana ili apate kidogo afueni. Utakuta la hajaslimu vile vile. Abu Lahab alikuwa akimwendea, japo imeshuka aya nzima ya kumlaani na kumbashiria moto Abu Lahab. Na Abu Talib vile vile, na Hamza kabla hajaslimu alikuwa na relation nzuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu kama sio, hata kama si Muislamu, imagine huruhusiwi kabisa kumkata. Takiwa uende umsikilize, umsaidie, ana furaha ya harusi, mtoto kapata, unamsikiliza vile vile, ya maziko unakwenda, chochote kile, maradhi unakwenda, mzima unakwenda, sila hata kama ni kafiri, hata kama haamini Uislamu, hata kama ni majusi, hata kama ni Nasara.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV, haya ni mazuri kupitia Al Fatah TV Online, lakini kwa ushirikiano mkubwa wa Sheikh Ahmed Haidar, na tarajia umeweza kujifunza mengi sana, na nikuombe tu mtazamaji usikose kuwa nasi tena. Sehemu ya pili, maudhui hii ni muhimu na tutaendelea kukupa mengi kuhusiana na maudhui hii. Shekhe, kwa niaba ya Al Fatah TV tukushukuru sana.
Asante.
Tukushukuru kwa ushirikiano wako, kutenga muda wa kuwa na sisi katika darsa hii tukufu. Allah kulipe kila la kheri, na usituchoke tukikwambia tunakuja tena kesho, basi utupokee.
Amen kwa sote. Inshallah. Karibuni wakati wote bwana.
Asante sana.
Ni katika njia za kupeleka Uislamu mbele.
Asante sana, shukrani sana.
Inshallah.
Basi mtazamaji, kumalizika kwa kipindi hiki ndio tena maandalizi ya kipindi chingine inshallah.
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa. Bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Al Fatah TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, Dira ya Umma.
Kisha tumbe kahari na yeye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.